Unanunua dakika 3 hazifiki, alafu tunaendelea na safari. Nafika pale unakuta anakubadilikia, anakuwa mkali, yani kana kwamba yani kama ni ugomvi vile. Sasa ndani kabisa kama yani kabisa kwa moyo wa ndani unakuta kuna namna inaweza kuwepo kwamba hivi huyu mtu amenionaje bwana? Hivi si nimuonyesha asili yangu mimi nilikuwaje kabla ya Mungu kunisaidia? Hiyo unakumbuka kwamba wokovu umenibana. Ningemjibu hivi ili asinipande kichwani, ajue na mimi na asinijue, asione kama mimi ni wakuja. Ningemjibu neno fulani hivi gumu, yani mpaka na yeye alifikirie, kama ambavyo ananijibu maneno ya kama ya kutafuta, mtafikiri ni ugomvi au ni nini. Basi na mimi ningetamani nimjibu jibu fulani gumu ili ambalo akienda popote alifikia na ajue kwamba yule dada yule. Lakini ukija kuangalia unakumbuka wokovu umekubana. Hautaki kujibu lolote, hata kama ni kama kweli ni kama mtu amekuudhi, hautaki kujibu lolote, hautaki kutenda, yani kutenda chochote unachojisikia kwamba leo nimejisikia, leo hautaki, yani wokovu umekubana. Au suki mtindo wote unaojisikia kwamba sasa leo nataka nisuke nywele za laki ngapi, alafu tena niwe hivi, si niweje. Hapana, haupatikani kwenye mazingira yoyote.